Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo ni wazalishaji wakubwa wa maharage. Lakini pia Kagera katika Tanzania ni eneo ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa maharage Tanzania. Kwa nafurahi kuona mkutano huu, kikao hiki kinafanyika hapa ambapo ni kitovu cha uzalishaji wa maharage. Na nashukuru kwamba mmepanga kuwa Kagera. Lakini mimi niwahakikishie kwamba ipo nafasi ya kuongeza uzalishaji mkubwa wa zao la maharage. Nafasi ipo kubwa zaidi. Na ningetamani katika utafiti ambao tunaufanya tuweze kuona potential ya uzalishaji wa maharage Kagera, Tanzania na maeneo yote ambayo tunasimamia kwenye kazi zetu za utafiti. Kwa hiyo bahati mbaya leo siwezi kusema Kagera ina uwezo kiasi gani wa kuzalisha maharage, lakini nafahamu kwa akili ya kawaida ambayo sio ya kiutafiti kwamba tunayo nafasi kubwa sana. Na ongezeko la watu linaongezeka kila siku, watu wanaongezeka. Tafsiri yake ni kwamba mahitaji ya maharage yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo lazima sisi tujipange kama taasisi za utafiti kufanya utafiti wa mbegu ambazo naona zimeshaanza kuzipatia ufumbuzi, ambazo zinatoa mazao mengi katika maeneo madogo. Sababu mojawapo ya changamoto ambayo inatokea ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa uzalishaji ukashuka kwa sababu ardhi haiongezeki, watu tunaongezeka. Kwa tunapunguza maeneo ya kufanya kazi za kilimo, idadi ya watu inaongezeka, mahitaji ya bidhaa mbalimbali ikiwemo maharage yanaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu tafiti hizi zikajielekeza kama ambavyo zimejielekeza kupata mbegu ambazo zitaongeza ubora wa mazao yetu ili tuweze kupata manufaa makubwa katika familia zetu, katika uchumi wa taifa letu, lakini katika uchumi wa dunia nzima kupitia zao hili la maharage. Kwetu Kagera, maharage imekuwa ni sehemu ya utamaduni. Watu wanalima mazao mengine pamoja na maharage. Kwa hiyo uwepo wenu hapa na uongozi wa serikali ya mkoa wa Kagera tukishirikiana, eneo hili la Tanzania linaweza likatoa mchango mkubwa sana wa uzalishaji wa maharage katika taifa letu Tanzania, ili katika ukanda mzima wa Afrika na nje ya Afrika.
So we are looking forward to break more ground in beans, translate our bean research products. We work hard. Those who are here last week have known how we worked hard in the breeding, really getting good products. We would like this product to be transformed into business. That's why private sector is there with us, to translate into benefit to the smallholder and to be translated so that the government can get more tax. They don't support us just from nowhere. They support us from this tax. And this tax comes from the farmers, from the private sector.
So much as we do research, but we know we're contributing in different forms, and we are catalyzing the processes and the links in the bean value chains. How is that going? We will have an opportunity when we take a field visit to see how we interact with some of the. The second one is we will have highlights of responsive 2019-2020 bean research for development that fits the demands. The third one is we will have generated key lessons from bean research and development activities. And the fourth one is we will have a set of identified
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766.
348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.